Naomba huo mchanga.
Sina mchanga.
Nimekuona. Naomba huo mchanga.
Kitutu ueleweki mwanangu, unajua unanirusha sana wewe.
Salamu alaykum. Yaani wewe umeniacha pale. Sijui hata unarudi saa ngapi, mwenzako kakufuata mwende mkafanye sijui vitu gani. Mimi nitakaa mpaka saa ngapi? Umenivutisha mibangi ile nimevuta mpaka nikasikia kuchanganyikiwa, hata sijui nimeamka saa ngapi.
Wewe kata moto kinoma ni mwanangu. Mimi navikupanga misondo yangu, elewa Kiswahili, ushaelewa? Alafu hapa mjini kuwa mjanja. Umeona? Nikakwambia nisubiri kabisa na kuomba ukaitikia. Mwisho wa siku nakuja jana.
Sasa mimi ningekaa pale mpaka saa ngapi? Alafu mimi kwanza nilikuwa na safari zangu pale, wewe uliniita tu ilitokea. Haya, tuachane na hayo. Mimi hapa nataka tu nikwambie kitu kimoja. Wewe unanipenda mimi. Kwa hiyo staili yako ya usela na uvuta bangi haiwezekani. Mimi mwenzako nina majini, nina maruhani. Hayataki kabisa mambo hayo.
Una majini?
Ndio.
Una maruhani?
Ndio.
Ndio nini hivyo vitu sasa?
Tena na maruhani makali hayataki mambo ya vilevi vilevi. Kwa kama unanipenda kama ulivyosema, unataka tuwe pamoja, habari hiyo mimi sitaki. Usela acha, bangi acha, acha kila kitu.
Sasa kwenye swala kuacha bangi, mshikaji wangu mwanangu hapa atakuwa pagumu kinoma. Kwa sababu bangi ndo maisha yangu, alafu bangi mimi ndo inanifanya nipate akili. Hata wewe nikwambia siku tumia bangi ili uwe na akili uchangamke hapa town. Usiwe mzembe mzembe, usiwe boya boya, usiwe goigoi. Yaani hata bi mkubwa wangu alikuwa anapigwa hizo hizo. Na ndio maana nikaondoka maskani nikaamua kuishi maisha yangu mwenyewe najitegemea geto geto.
Sasa kwanza hata sikujui jina lako. Wewe unaitwa nani? Manake sio tunaongea tu na nitongoza, sikuelewi, sikujui jina lako mpaka muda huu. Mimi naitwa Kitutu na jina langu unalijua wewe mwenzangu, sikujui hata jina.
Mimi naitwa Zombi.
Zombi?
Yeah.
Na imani hilo jina hawajakupa wazazi wako. Niambie jina ambalo umepewa na wazazi wako. We niambie jina lako nani? Achana na habari ya Zombi. Majina ya mtaani huko.
Yaani mimi naitwa Zombi Malasta usoni kama mgongoni. Ila jina alilopewa na wazazi wangu naitwa Hussein.
Mashaallah. Kumbe una jina zuri umepewa na wazazi wako. Haya mambo ya Zombi yametokea mpaka sura yako inaanza kubadilika, imekuwa kama kizombi zombi.
Nishakwambia kitu tu mara kwanza, hapa town, hapa mjini. Mjini huwezi kuwa na majina fulani vya kuzaliwa nayo, unakosa riziki zingine. Umeelewa?
Mi kama hutaki kutulia, hutaki kuitwa Hussein jina ulopewa na wazazi wako, mi na wewe mwenzangu hatuwezani. Mambo hayo mi hapana kabisa. Kama hutaki basi.
Oya Kitutu, acha hizo dharau hizo, ushaelewa? Eti uache bangi, uache pombe. Au kashapandisha huyu. Ndo Malwana anavyokuaga hivi, anapandisha anatoka toka tu kizembe zembe.
Ulikuwa wapi? Muda mrefu nimekusubiri, nataka kwenda madrasa.
Nilikuwepo kule natembea tembea mama.
Unatembea tembea? Nishakwambia kuwa makini.
Niko makini sana. Lakini kuna mchanga huu. Nilikutana na yule mchawi akachota nyayo zangu za miguu. Kwa bahati nzuri nilifanyikisha kumnyang'anya.
Umwage huo, hauna chochote huo. Wewe umetawaliwa na majini wanakulinda.
Ah, kwa hiyo ni umwage.
Zombi, nahitaji uhame katika nyumba yangu. Na hiyo kodi yako ambayo unataka kunilipa siitaki tena.
Nataka uhame. Jana nililala kwa tabu sana. Nyumba yangu mwenyewe lakini nashindwa kulala. Hivi yule mwanamke ulioniletea ni wa design gani yule?
Sasa sister, kama ni issue yule manzi baridi tu mwanangu, mimi nitakutana naye hata kwa washikaji huko mtaani, sio hadi unifukuze sister wangu.
Wewe koma wewe.
Hapo sister, mbona nikata sasa?
Na kukata ume kwa vitunguu. Nataka uhame maana jana sijalala nyumba yangu mwenyewe. Usiku kucha na wewe seka nahangaika. Kwa nini? Nataka uhame. Tena nakwambia, naingia ndani. Nikitoka nataka hapa kwangu huo umeshaondoka. Sitaki tena hiyo kodi yako.
Oya oya sister. Kitutu unazingua haya mambo yalishakuwa mambo ya kizamani sana haya. Sasa angalia sasa mpaka nafukuzwa kwenye nyumba za watu, afu nyumba yenyewe ya mchongo napanga tu hapa nasaidiwa, sometimes nalipa kodi, sometimes silipi. Kitutu anazingua sana. Ila huyu kitutu huyu, yaani ipo siku atakuja apandishe majina afu mimi nitamfanyia kitu wakati na majina yake hapo kichwani. Sema baridi mwanangu. Ngoja mimi nifanye mazingira ya mkokoteni nini ni baridi leo huyu kitutu huyu. Yaani mwanangu mwaka huu mimi nimeyatimba, nimeyakanyaga sielewi yani.
Haya, mputa mputa unaenda wapi?
Yaani bora hata nimekukuta hapa mama mtu yani, ushaelewa? Mwanangu yani. Yaani hapa nipo hata sielewi naenda wapi, nimevurugwa, nimechanganyikiwa nile kindaki ndaki yani sielewi.
Yaani kivipi uelewi?
Ah. Si yule bimdashi pale kwenye nyumba ile nimefukuzwa pale.
Kakufukuzia nini?
Sababu ni wewe.
Nimefanya nini?
Ah. Yaani night nilivyokuleta pale, yeye anadai kwamba hajalala usiku mzima, yani anaona mapicha picha tu malinjelinda na yote ni kitutu wewe majini yako maluani maluani yako hayo. Ah, maluani maluani hayo. Ah.
Yaani we Huseni wewe. Wema wangu mimi kukusaidia ndio umeniponza. Kwa sababu unavutaga mabangi yako wachawi wanakukanyaga, wanakukanyaga, hausikii. Na nisingekusaidia wangekukanyaga tena. Yaani wewe ungeendelea kukanyagwa tu na wachawi. Mimi kukulinda unaanza kuniambia kwamba ni manjanga yangu kweli?
Sasa sikia mama mtu. Hiyo sio issue. Umeelewa? Issue mimi leo sina kwa kuangusha, sina kwa kudondoka. Kwa fanya mazingira mimi unakwenda kulala wewe na mimi leo nikaangusha huko kwa baridi.
We Huseni wewe. Mwenyewe unajiita zombi. Ah, yaani mimi mwenyewe nimepewa hifadhi. Nikuchukue na wewe ukalale kule. Aso kweli bwana Huseni mwenyewe unajiita zombi.
Sasa unanisaidiaje? Eh? Mama mtu unalala ndani, mimi nalala nje kweli mwanangu? Yaani fanya mazingira hata kama mida ya night ile pale ile fresh tu mwanangu. Mimi nitakuja naingia nachomoka ni. Mimi siwezi nikalala nje afu unalala ndani mwanangu. Unakuwa na moyo gani mtoto wa kike?
Na hiyo mibangi yako hiyo. Yaani bora hata huyo mchawi huyo mwenda wazimu kuliko huku kwetu ambapo mimi nakaa. Ukivuta mibangi yako tu atakayokutokea unaweza ukaamka ukajikuta kipara rasta una hata hii.
Mimi nahitaji kwanza unipeleke nikapaone basi hapo unapokaa au sio? Alafu mimi nitakuwa naingia night tu. Naangusha pale night, then saa 11 hivi saa 9 nachomoka zangu. Mbona baridi tu?
Ila nakuomba mambo yako ya bangi mule ndani acha. Yule mama yule namjua mwenyewe. Ala tu. Twende ukapaone usiku, hakikisha unakuja tushalala tumeshafunga na milango. Nipigie simu nikufungulie mlango. Sasa wewe leta bangi na hizo rasta zako kama la kidube. Twende. Sasa nini? Umeanza isije ikawa na tabia ya wizi unayo wewe. He. Hapa mimi ndo ninapokaa. Hakikisha unakuja usiku watu wote wamelala.
Yaani wewe kitutu umeyeyushwa sana rafiki yangu yani. Yaani wewe sijui kichwa chako kikoje yani. Hasa hapa ndo maskani ambapo nilikuwa nakwambia mimi nilikuwa naishi na bibi mkubwa wangu mara ya kwanza.
Unaona bangi zako sasa. Hapa ni kwa yule mama alionipa mimi hifadhi anaitwa Bitikisa. Hapa kwa mama yako wewe, mama yako gani kwenu wapi?
Hasa wewe Bitikisa unamzungumzia wewe ndio bibi mkubwa wangu mimi sasa unanichanganya kitutu, mbona unielewi?
Kumbe ndio maana Bitikisa aliniambia ana mtoto wa kiume aliyeshindikana. Kumbe ndio wewe zombi.
Bibi mkubwa tu na mimi hatuelewani kwa sababu ya zake za majini majini hizo. Nimeshindikana. Mbona mimi niko simple tunaishi na watu vizuri tu.
Basi kama unaishi na watu vizuri katafute pa kulala. Nini?
Kitutu.
Nini?
Hata sikia. Ushaelewa? Akijaribika kitu. Sawa. Kwa sababu humu mimi namuelewa kuta hizi zote hizi. Najua kila kona ya kuta humu. Nimekulia humu, nimezaliwa humu mpaka natoka nimetokea humu.
Kisaribike kitu. Mimi kama kawaida. Naingia night, nachomoka morning kama kawa.
Akikuona
Hawezi akaniona, mimi naelewa hizi chocho, nimekaa miaka mingi hapa, nazaliwa na kuwa niko hapa.
nenda urudi usiku, hakikisha unakuja hapa, tumefunga mageti, nipigie simu nitakufungulia mlango.
Sasa sikia, kuna kitu kimoja nitakiwa unakumbuka kwenye mambo ya dongo, msosi.
Nitaangalia
Sasa utaangalia, zingatia hicho kitu na alaji na njaa sana wewe. Yaani unajua bangi na njaa mimi sitoboi yani.
wewe mpaka nije kunywesha damu ya njiwa siku moja, akili kukae sawa.
Sikia kitu, ndio maana mimi nakwambiaga kula bangi upate akili. Damu ya njia wapi na wapi na wewe mambo yenu ya mashetani mashetani yani.
Wewe utaenda kutafuta pa kulala wewe
Basi bwana, basi tutamisha. Ila sikia, mimi naondoka. Msosi.
nini?
Msosi.
Wewe Hussein, ulishachagua maisha yako ya bangi. Achana na yule binti, utakuja kumharibia maisha yake.
Usiniite Huseni. Mimi naitwa Zombe Malasta, usoni kama mgongoni. Alafu sio kijua bi mkubwa. Yule binti mimi nampenda. Tena nampenda mno, tofauti na unavyofikiria wewe. Mapenzi na mambo ya majini sijui maruani, na hapo ni vitu viwili tofauti. Mimi ndo nimempenda yule binti. Na usichokijua, naweza nikabadilika kwa chochote, ila sio kumwacha yule binti.
Usipoachana na yule binti, nitakufanya kitu kibaya, sitojali kama ni mtoto wangu.
Bi mkubwa, niko tayari kuacha vitu vyote, lakini sio kumwacha yule binti. Na usisahau, sitaki uniingilie kwenye njia zangu.